Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali ipo kwenye hatua za mwisho za kuandaa sheria itakayosimamia utoaji wa tozo, kuondoa urasimu na kupunguza gharama za matibabu kwa mtoaji na anayepokea. Hatua hiyo imekuja baada ya kuwapo kwa malalamiko kwa wamiliki wa sekta binafsi ya afya kuhusu kuwapo kwa utitiri wa tozo hizo. Hayo yamesemwa Novemba 21 na mkurugenzi wa tiba wa Wizara ya Afya, Dr. Dorothy Gwajima, wakati wa ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa taasisi za hospitali binafsi APHFTA unaofanyika kwa siku mbili.
Inayofanya kazi ni AFAB. Analipa kule, akitoka tena akienda huku kwenye bodi ya PHLB analipishwa. Tukasema hapana, lazima hivi vitu viwe wazi. Akishalipa hela ya usajili wa maabara binafsi iliyo ndani ya kituo, sijui mnanielewa, ndani ya kituo, basi huku kwenye bodi nyingine ya maabara binafsi anakuja kulipa ada ya kujiandikisha ili atokee sasa kwenye lile daftari la bodi ya maabara yenye dhamana ya kushughulikia ubora wa maabara, tujue yuko wapi ubora wa huduma za maabara. Mgongano huo leo tumeumaliza. Kwa hiyo bodi ya maabara itakuwa inatoza ada tatu tu. Ada ya kujiandikisha ambayo italipwa mara moja pale ambapo maabara husika imesajiliwa kwenye zahanati, kwenye kituo cha afya au hospitali. Watalipa ada ya inaitwa quality assurance, yani tuweze kuwa na uwezo wa kuwafikia na kuhakiki ubora wao. Monitoring fee pamoja na mambo ya inspection, ili tuweze kufika na kujiridhisha, yani upekuzi kama kile kituo kinakwenda vizuri. Kwa hiyo ni aina tatu za ada na si vinginevyo.
Kwa upande wake, ofisa mtendaji mkuu wa APHFTA Dr. Samuel Ongelo amezitaja changamoto wanazokutana nazo kwenye utendaji wao kuwa ni pamoja na gharama kubwa za vifaa zinazotokana na kulipishwa tozo nyingi.
Unajua tupo chini zaidi yao. Sasa mingine ni kuondoa tu alafu biashara inakuwa nzuri. Kwa hiyo ndio mambo tunayoongelea hayo.
Kwa hiyo challenge kubwa kwa.
Vingi ambavyo vinatokea katikati hapo. Lakini pia kuagiza bidhaa nchi za nje unapitia mamlaka kadhaa ambayo tukipunguza hizo urasimu, bidhaa zitashuka, wananchi watapata bidhaa kwa bei rahisi. Kwani leo ninunua X-ray Tanzania kwa milioni 200, wakati hii X-ray India ni milioni 100. Itabidi pia sisi pia tukao kwa gharama kubwa, wananchi pia tuwachaji gharama kubwa. Mwisho wa siku mzigo unakuwa na nini? Na wananchi. Kwa hiyo tukiangalia masuala tukaongea vizuri, nchi itaenda mbele. Issue sio hela, issue ni kutumia tulichonacho vizuri.